Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameonekana kuendelea kuwa njia panda katika suala zima la uchaguzi kwa mwaka huu hapa 2025. Hii ni kutokana na msimamo wa viongozi wa chama hicho ambao unasema no reforms no election. Na hili limekuja baada ya ujumbe huu hapa ambao John Heche ameuandika kupitia Twitter ambao alikuwa akikituhumu Chama cha Mapinduzi. John Heche ameandika, CCM wamejaribu kufanya uovu wote katika nchi hii. Kila unapofanya uovu usipopata adhabu au ukifanya uovu ukawa rewarded kwa uovu wako, huo uovu unaufanya tabia na utakuwa tayari kufa ukiutetea. Walipokosa watu wa kujiandikisha serikali za mitaa, waliwatumia wanafunzi wa shule miaka 12, 13, 14 mpaka 17 kinyume cha sheria. Kumbuka unazungumza na hawa wanafunzi na kuwaambia twende tukajiandikishe kinyume cha sheria, unawafundisha kuvunja sheria na kuharibu maisha yao. Watoto wadogo wanaofundishwa uharamia, wengine wanapewa na rushwa ili wapige kura. Tunajenga taifa la aina gani? Pamoja na kampeni zote za miaka 4 Ikulu, kwa nini kuna dispellation ya aina hii kwa uongozi uliopo? Haina utofauti na wale wanaowatumia watoto vitani. Kumbuka, ukimpa mtoto silaha ambaye hawezi kujua madhara ya maamuzi yake, wameona inalipa, sasa wanafanya utamaduni. Bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi. No reforms, no election. Ameshare na picha ya wanafunzi hapo ambao kimsingi siwezi kusema walikuwa katika vituo vya kujiandikisha kwa sababu wanaonekana tu wapo kwenye foleni, wengine wamekaa, wengine wamesimama wakiwa na sare za shule. Sasa swala hili limeleta comment. Moja kati ya wadau wameandika, darasa la kwanza mwanafunzi kaandikishwa akiwa na miaka 7. Miaka 7 ya shule ya msingi, miaka 4 elimu ya sekondari. 7 jumlisha 7 jumlisha 4 ni sawasawa na 18. Au sheria hairuhusu kwa mwanafunzi hata akifikisha umri wa miaka 18? Huyu ameweka na calculation kabisa hapa kwamba darasa la 7 mwanafunzi miaka 7, miaka 7 mingine jumlisha 4, huyu mwanafunzi si anakuwa amekwisha kufikisha miaka 18. Mtu mwingine ameandika wanajiandikisha kwa sababu wana sifa ya kupiga kura, ndio maana utaona hapo haijafole ni shule nzima, ni wale tu wenye sifa za kupiga kura mwaka huu. NB, kitu cha kuzingatia ni kwa mujibu wa katiba yetu, mtu yoyote mwenye miaka kuanzia 18 ana haki ya kupiga kura bila kujali yupo shule ya msingi au sekondari. Mtu mwingine ameandika, mnasema watu wasijiandikishe. Je, hizo reform tunazozitaka zikifanyika tutashinda? Kwa sababu wanaotii ni wale wapiga kura wetu wa CCM, wao wanajiandikisha kama kawa. Mtu mwingine ameandika, katika karne hii mkisusa watu wanakula, hawana muda wa kubembeleza. Mlipaswa kuhimiza kwanza wafuasi wajiandikishe, then mengine yaendelee. No reform no election. Hamuwezi kuutoa utawala madarakani kwa kauli mbiu tu, hapa mmefeli waungwana. Mtu mwingine ameandika, hebu twende na hesabu. Mwanafunzi wa kidato cha 4 anakuwa na miaka 18, kidato cha 5 anakuwa na miaka 19, kidato cha 6 miaka 20, kwa wastani wa kwanza shule na miaka 7. Je, hawaruhusiwi kujiandikisha? Siasa hizi sio levo yako, waachie Bavicha. Wewe tunakutegemea upambane na mambo makubwa. Mtu mwingine ameandika, tukutane Oktoba bro, yote haya yatakwisha, ila kama hamsusii uchaguzi basi hamasisheni watu wenu wajiandikishe ili msikose wapiga kura, maana wengi wanaamini uchaguzi hautakuwepo. Mtu mwingine ameandika, nyie si hamshiriki uchaguzi, kwani inawaumiza nini? Mtu mwingine amemtagi pale John Heche, why chama kinasema no election, lakini mwanachama mwenzenu Sugu amesema ana nia ya kugombea ubunge, anasubiria mchakato ukamilike. Mtu mwingine ameandika, mwenda zake huko alipo, I wish Mungu ampe adhabu kali sana. Maovu mengi yanayotendeka leo, mwenda zake ndio mwanzilishi. Wizi wa wazi wazi wa kura haukuwepo kabla ya uchaguzi wa 2019. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika, kibaya zaidi, kuna Watanzania wanaona kuwa huu uhalifu wanaofanya wao hauwahusu bila kujua uhalifu huu ndio chanzo cha umaskini wa taifa letu. Viongozi hawana hofu yoyote, wanatujibu hovyo matumizi ya pesa za umma ya hovyo, maana wanajua hawategemei kura. Mtu mwingine ameandika, mara yangu ya kwanza kujiandikisha na kupiga kura ni mwaka 2000 nikiwa form 6 na umri wa miaka 19, ila nakumbuka 95 nikiwa form 1 Na wakati huo kampeni zikiwa zinaruhusiwa mashuleni na kwetu pia walikuja kupiga kampeni. Mtu mwingine ameandika CCM wako tayari hata nchi iangamie, wao wabaki madarakani bila kujua madaraka ni kwa sababu ya nchi na watu. Hakuna wanachohofia zaidi ya hili, ndio maana wana ofisi nchi nzima, lakini madarasa na zahanati ni za manati. Kwao ni bora pato la taifa lipotee lote, ila sio fedha za chama. Mtu mwingine ameandika wanajiandaa kufanya uhuni kama wa serikali za mitaa, lakini haitawezekana. No reform, no election. Mtu mwingine ameandika tunaomba hamasisheni watu na wafuasi wa Chadema nchi nzima wajiandikishe, mkifanikiwa na sheria zikabadilishwa uchaguzi ukawa huru. Wapiga kura wetu wengi hawajiandikishi wakijua no reforms no election. Liangalieni hilo viongozi, hawatakubali kurudia kuandikisha baadaye. Mtu mwingine ameandika sasa mbona hamhamasishi memba wenu wajiandikishe na washiriki katika uandikishaji wa daftari la kudumu? Ni wajibu wetu wote kuona daftari la kudumu liko na listi ya watu sahihi. Mtu mwingine ameandika hii ni nchi yetu sote, tuweke tofauti zetu za kiitikadi au vyama pembeni, tuungane kuukemea uovu. Tunaifanya nchi yetu kudharauliwa kila kona na dunia kwa madudu. Wapigaji na wezi na mali za umma ndio wa kwanza kutetea na kupiga mapambio ya mitano tena. Tusiruhusu huu uhuni. Mtu mwingine ameandika kwenye shule niliyomaliza nilienda na shilingi 10,000, nikauliza waziri wa elimu ni nani, sikupata jibu. Nikauliza waziri wa sheria kimya, nikauliza waziri wa ardhi kimya, nikajua watoto hawafuatilii siasa kabisa. Hizo ndizo baadhi ya comment. Watu wengi sana wana doubt kutokana na hii kauli mbiu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, no reforms no election, huku wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa njia panda, wakajiandikishe au